Naitwa Godlisten Liakundi, niko hapa kama operational manager. Kwenye kiwanda hichi tuna ajira za aina mbili, kuna ajira rasmi na zile ajira zisizo rasmi. Wale ambao wako kwenye ajira rasmi takribani tuko watu 83. Wale ambao hawako kwenye ajira rasmi, nikimaanisha wale vibarua ambao wanaingia kutokana na kazi tuliokuwa nayo kwa wakati huo, namba huwa inacheza kati ya watu 50 mpaka 100. Tukiingiza watu wachache sana ni 50, lakini hatuzidi watu 100. Uzalishaji unaendana kutokana na oda tulizokuwa nazo, lakini uzalishaji wetu kwa siku ni unacheza kati ya godoro 800 mpaka 1300. Lakini kwa teknolojia na mitambo tuliokuwa nayo tuna uwezo wa kuzalisha godoro 3000 kwa siku. Oda ndo zinazotuambia ni godoro ngapi tuzalishe kwa siku.
Na lengo la kuwekeza katika sekta hii ni kuwahudumia Watanzania wenzetu. Sisi tuna imani kubwa, mtu akilala vizuri anakuwa na afya njema ya kuchapa kazi ili kuleta maendeleo yake mwenyewe na kuleta maendeleo kwa taifa kwa ujumla. Tumeamua kuwekeza kwenye teknolojia ya kisasa ili tutengeneze bidhaa ambazo zitakidhi matarajio na matamanio ya watumiaji wetu ambao ni ndugu zetu, dada zetu na wazazi wetu pia. Tunapenda kuwahakikishia wote wanahabari na wote mliotembelea hapa na Watanzania kwa ujumla kwamba magodoro yetu ni ya viwango vinavyofaa. Ukizingatia hali ya uchumi wa Watanzania walio wengi, wanapenda bidhaa za bei ambazo angalau wanaweza kuzimudu. Na hapo ndipo tulipokuja na hilo godoro la Mbeya Foam. Godoro la Mbeya Foam gharama yake ni ya chini, lakini ubora ni mzuri. Tumeyatengeneza kwa madhumuni. Wanaoenda kuyalalia ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni shemeji zetu, ni Watanzania wenzetu, ni wazalendo wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo pamoja na tamaa ya kwamba tunataka tupate faida kwenye biashara, lakini tungependa pia ndugu zetu na wale wanaotumia bidhaa yetu waone sisi ni wazalendo kweli kweli.
Anasisitiza sana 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 Watanzania wenyewe wazalendo waweze kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu. Na kwa mkoa wetu wa Mbeya tunasisitiza sana viwanda. Na mpaka hivi sasa viwanda tulivyo navyo, mojawapo viwanda vikubwa ni hiki cha kwetu cha GNB Family Foam. Rais wetu anasisitiza sana sana wawekezaji wa ndani waweze kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali, wakipata fursa wanakuja kuwekeza. Na kiwanda hiki kinasaidia mikoa takriban karibu 7 kwanza ya nyanda za juu kusini na nchi zaidi ya 4 zilizoko nchi za SADC. Kwa hiyo kwa kweli tukupongeze sana mwekezaji wetu Bwana Makundi, hongera kwa kuwa kiwanda hiki kinazalisha magodoro mengi. Ningeomba sasa wananchi wa nyanda za juu kusini pia tukitumie kiwanda hiki, kwa maana tuna mikoa karibu 7. Huko mkoa wa Katavi, huko mkoa wa Rukwa, huko mkoa wa Ruvuma, Njombe, Iringa na Mbeya na Songwe, Rukwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni vyema pia tukatumia magodoro haya. Pia aina zote za kipato, kipato kikubwa na kipato kidogo. Lakini pia magodoro yapo ya saizi zote. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wawekezaji wetu. Niwahakikisheni serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwalinda wawekezaji ili Tanzania iendelee kukusanya kodi kwa wingi, ili Tanzania iweze kutengeneza ajira kwa wingi. Hapa tuna ajira zaidi ya watu takriban 100 karibu 200. Maanake ajira za watu 200 katika kiwanda hiki maanake ni mafanikio makubwa sana kwa mkoa wa Mbeya. Na sisi kama viongozi wa serikali, wako vyombo vya ulinzi na usalama, wataendelea kukusupport ili kuhakikisha kwamba biashara yako iende vizuri. Sana Watanzania wote na Wanambeya wote tushiriki pamoja kwenye kiwanda hiki tuweze kununua material ya hapa, na kwa kweli tumeshuhudia hata uwekezaji wake ni mkubwa. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa, na watu wajue tu kwamba kiko Mbeya, hakipo mkoa mwingine. Kiwanda cha magodoro kipo Mbeya. Kuna Mbeya Foam zinapatikana hapa magodoro, lakini pia GNB katika kampuni ya GNB Family wanafanya vizuri katika mkoa wetu wa Mbeya.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku Na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.